Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Likenge TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali nakuomba subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha turn on notification ili uweze kupata video zangu mpya. Maana usipo turn on notification uwezi ukapata video zangu mpya. Pia usisahau kulike, comment na kushare ili wengine waweze kupata maujuzi haya. Pia kupitia comment yako mimi naweza kufahamu ni jinsi gani video yangu imefanya kazi. Kwa hiyo naomba msiwe wavivu kwenye kucomment ili mimi niweze kuona ni jinsi gani video yangu imefanya kazi. Pia nimepata kugundua ya kwamba kuna watu wengi wana view video zangu lakini hawasubscribe channel yangu. Tafadhali naombeni msubscribe channel yangu ili mimi niweze kupata moyo ama hali ya kuweza kuwapa vitu kama hivi zaidi ya hapa ninavyowapatia. Naombeni sana msubscribe channel yangu. Nisio mwongeaji sana, nilikuwa nataka niongee tu vitu hivyo. Ngoja niende moja kwa moja kwenye maudhui yangu yaliyonifanya nitengeneze video hii siku ya leo. Leo nitawafundisha ni jinsi gani unaweza ukarudisha picha yoyote ile ama video yoyote ile uliyoifuta kwa bahati mbaya katika simu yako pasi au bila ya kutumia application ya aina yoyote ile. Ngoja twende moja kwa moja tukaone ni jinsi gani unaweza ukarudisha picha ama video ambayo uliifuta kwa bahati mbaya katika simu yako. Mimi application ambayo nayotumia sana sana kuhifadhia picha zangu katika simu yangu hii ambayo ninayotumia kutengenezea video hii ni inaitwa Gallery Go. Gallery Go ambayo ni kama ni hii hapa mnayoiona mbele ya screen hapa. Hii hapa iliyo mbele ya screen hapa hii. Hii ndio application ninayotumia mimi kuweza kuhifadhia picha zangu. Sasa twende tukaone ni jinsi gani unaweza ukarudisha picha yako uliyofuta kwa bahati mbaya. Nitakliki katika application hii ili kuweza kuingia. Na mpaka hapa ishafunguka. Sasa mimi labda naweza nikaamua nifute picha hii hapa. Naweza nikaamua niifute, naifuta. Nishaifuta hapo haionekani. Sasa kwa bahati mbaya labda imetokea umefuta picha yako hiyo, ni jinsi gani sasa unaweza ukairudisha? Hapa nitaingia sehemu walipoandika folders, hapa nitabonyeza. Nikishabonyeza sehemu walipoandika folders, nitaenda juu kabisa hapa sehemu walipoandika trash, hapa juu sehemu walipoandika trash nitabonyeza hapa. Nitabonyeza na kuingia. Mkiangalia hapa mnaona ya kwamba kuna vitu vingi sana nimevifuta humu, kuna mapicha picha kibao sana nimeyafuta. Sasa kwa mfano sasa ile picha yangu niliyoifuta hii hapa nataka kuirudisha kule niliponaniliu. Nitabonyeza kukandamiza kidogo kisha nita restore. Nikisha restore hii picha itakuwa haionekani hapa. Itakuwa imerudi kule kule ilipotoka. Tena tukaione. Nitarudi hapa sehemu ilipoandika photos. Mnaiona picha ambayo nilikuwa nimeifuta mara ya kwanza imerudi, ambayo ni hii hapa. Picha yenyewe, samahani. Picha yenyewe ni hii hapo kama mnavyoiona hapo. Kwa hiyo hivi ni jinsi ama namna ya kurudisha picha ama video uliyoifuta katika simu yako. Ni njia rahisi sana, sidhani kama kuna mtu anaweza akashindwa kurudisha picha aliyoifuta katika simu yake. Pia hata kama unatumia application nyingine tofauti na hii, labda kuna wengine wanatumia Photos, application ambayo inatumia kuhifadhia picha na video. Pia unaweza ukafanya kitu kama hichi hichi, ukatafuta sehemu alipoandika trashed, utabonyeza. Ukishabonyeza utakliki ama utaselect ama utachagua zile video ama picha ambazo ulizozifuta kwa bahati mbaya, kisha utabonyeza sehemu aliyoandika restore. Ukisha restore utazirudisha kule zilipotoka. Ina maana restore ina maana kwamba kuzihifadhi tena upya. Kwa hiyo utazihifadhi tena upya, utazikuta kule zilipotoka. Kwa hiyo hii ni namna ama ni jinsi gani ambayo unaweza ukarudisha video ama picha uliyoifuta kwa bahati mbaya. Somo hili limeletwa kwenu by Mr. Likenge. Pia usisahau kusubscribe channel yangu hii ili mimi niweze kupata moyo ama hali ya kuweza kutoa vitu kama hivi, kama nilivyosema mara ya kwanza. Pia mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kwaherini